Asante, asante. Na kumekujwa watu wa Mogotio chamgei. Lentene, lentene, oishakwa, oishakwa, Saranyoman. Mimi niko nyumbani na mimi leo sina maneno, nimefurahi vile nyinyi wa mama ambao mimi tu niko na maneno mawili. Ya kwanza, huyu mjumbe wenu Mheshimiwa Kiborek, mtu yoyote aliye na macho aambiwi nini? Aliye na macho aambiwi tazama ama tazama. Huyu kijana mwenye alikuwa anafikiria ama mwenye alikuwa na mawazo tofauti, leo umejionea kwamba huyu mheshimiwa safari yake ni mbali. Na mimi ningeomba nyinyi kama watu wa Mogotio mshikilie huyu mjumbe na mshikilie kabisa. Ana majiji la ging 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 ging. Anamena yeune, anamena yeune yeuta kalma kwa ana majiji la sing ko safari nyoba jiji kalma kwa. Na mimi nilisema siku ile nilikuja pale Mogotio town, huyu mambo ya Nairobi yeye yako mbele na alifika juzi nyuma yangu, lakini amekuja ameenda mbele. Lakini mambo ya kaunti pande hii mimi ndio nitazungusha. Akitaka kufanya kitu hapa kaunti, mimi ndio nitaweka yeye mahali hapo. Sawa sawa. Jambo la pili, kwa hivyo mshikilie hii mtu kabisa. Mimi nataka kusikiza hiyo, msikize hiyo maneno. Hebu nione kwa mkono. Mtarudisha hii jamaa? Bas, so hiyo kesi imeisha. Makele manye. Bas, Ranyaman. Jambo la pili, kuna watu ambao walijipeleka upinzani kwa vitendo vyao, kwa ujinga wao, kwa upuzi yao, kwa akili duni. Hawa wenyewe walijipeleka upinzani. Unajua upinzani si mzuri kujipeleka, afadhali ujikute huko. Lakini kuna watu walijipeleka upinzani kwa ujinga. Sasa wanatuletea kisirani na ni hao wenyewe walijipeleka upinzani. Sababu ukipewa kiti ya naibu rais, kazi yako si kushindana na rais. Kazi yako ni kufuata maneno ya rais na kuchunga bunge. Vitu ngapi? Sasa yule jamaa alipewa naibu akaanza kungemngem rais. Kungem namna hii, rais akiangalia nyuma anangem namna hii. Unasikia la ngang ngang. Unaambia rais ngang ngang, wewe ni kitu gani? Alafu pande hii ya bunge hujajipanga, akaanguka mtihani ya rais na akaanguka mtihani ya wajumbe. Akaenda wapi? Nyumbani. Sasa usituletee hasira yako, usituletee kisirani yako. Sasa iko namna hii. Mimi juzi niliangalia ile maneno walikuwa napanga, mimi nikasema hii watu wakicheza nitawaletea vijana pale Nairobi. Wakaingiza baridi, na nilisema tu neno kidogo, wakaingiza baridi. Na kama ningepeleka hii vijana ya Mogotio wangekuwa wapi? Hii Kenya lazima tuheshimiane. Hii Kenya lazima tuheshimiane. Sisi wote tuko na haki. William Ruto ako na haki kuongoza Kenya vile wengine walikuwa na haki. William Ruto ako na haki kumaliza tamu yake 10 vile wengine walikuwa na hiyo haki. Kwa hivyo lazima tuheshimiane.
Na tusipoheshimiana na mkiendelea na hiyo tabia, tutakutana kwa njia ingine. Wamekuwa kiriri. Mmeelewa? Lazima tuheshimiane. Kwa hivyo mimi sina maneno mengi, nimekuja kwa heshima. Wadosi wameshasema yote. Mungu awabariki.
Aketeche kounie. I want to just speak about the maandamanos. William Ruto, tunakwambia fanya kazi, endelea kuhudumia hii Kenya. Sisi wote tuko ndani, kabila zote za dunia tuko ndani, na haikukuwa makosa wewe kuchaguliwa kama rais. Huko ni miaka 7 imebaki, na sisi wote tutang'ang'ana tufanye kazi kukusaidia zaidi. Na kwa sababu hiyo, kwa ile maneno ya demonstration, we will always support the government as they try and restore peace and try and create opportunities. Kuna shida zilifanyika ambao vijana wetu waliumia, na tunasema kwa wale ambao waliumiza polisi, tunataka kuomba sisi wote tukae chini kama Wakenya na tusaidiane ili Mheshimiwa Rais wetu aweze kupata nafasi ya kufanya kazi. Mheshimiwa Rais haendi pahali, hata wale wote unaambiwa wanasimama na hawa. Sisi wote tunajua kama hujawahi enda mbele, kama Maraga kwa mfano, unaomba anasema anataka kuwa rais. Hajawahi omba hata kwa ground, yeye mwenyewe hajawahi omba. Yeye ikwangi rais. Na tunaambia Ruto, wewe focus, tuko pamoja na wewe. Na mimi hapa mchango yangu.
Katika katiba cha Kenya, Article 22 na 258, kuna kitu ambacho kinaitwa public interest, mahali ambapo taifa inaweza kabiliwa na changamoto. Serikali inayotawala katika nchi ina haki ya kuzima jambo lolote ambalo linaweza kulete au kunyima haki mtu yeyote au kundi lolote, wakati haki hiyo inahatarisha taifa. Sasa kama ile ambayo juzi karibu ichome nchi, si ilifaa CA wazime hiyo maredio isichome taifa? Wangapi wanasema kwamba wakati taifa inakaribia kuchomwa na kitu, lazima serikali ivunje maadili zote na kusimamisha jambo hilo na kuokoa watu? Maunotok ironye erenet mache korikyi ole mi chepyosetab Yugoi. Ilen kotaiywei ile chepyosetab Yugoi, maisire ibiteche ndaret korok sinyo isom nyoetab kat baadaye. Maunotok. Kwa hivyo serikali iko na haki ya kuzima mawasiliano yoyote ikiwa wakati wake inahatarisha maisha ya nchi, na lazima ijulikane hiyo kuzimwa is informed by intelligence, wale ambao makajero wanaosikiza taifa, na tusipowasikiliza makajero wa nchi ya kwamba msiposima hiyo taifa iko kwa hatari, sisi tutakuwa wajinga. Afadhali watu waende kotini na nchi iwe salama. Kwa hivyo naamini katika hayo, maana uhuru iko na unaweza ongea vile unavyotaka, hata uimbe wimbo ya Kasongo, lakini ikifika hatari ya nchi lazima izimwe hiyo yote, ili Kenya wawe pamoja. Kwa hayo, Mungu awabariki na.